Kila mmoja itifaki mimi nimeizingatia vizuri tu. Asanteni sana na nashukuru kwa uwepo wenu. Yamesemwa mengi, tumesikia mengi na muda mwingi umepita sasa. Siku hizi tunashauriwa kuwa mambo yetu yasizidi masaa 3. Sasa tumeshakula zaidi ya masaa 4. Kwa sababu hiyo naomba niwe mfupi sana. Ninawapongeza kwa kazi nzuri ya ujenzi wa ofisi na madarasa, hongereni sana. Lakini kuzijenga ni namna moja, kuzitumia ni namna nyingine. Na waomba niwaalike sasa kuzitumia ofisi hizo. Msiende tena kwenye nyumba ya baba huko. Usiende. Usionekane unakwenda huko. Wewe nenda kule. Kasubirie kule. Huko huko. Huko hapana. Hakuna ofisi tena huko. Huko kuna nyumba ya mapadri. Sawa eh? Huku huku makutano yetu huku. Sawa wapendwa? Tuzitumie. Maana vinginevyo kama tumezijenga alafu hatutazitumia, ni bora hiyo hela tungefanya kitu kingine. Kwa hiyo asanteni sana, itumieni mfurahie na kufaidi kile mlichokifanya. Ya pili, hongereni sana kwa mafanikio mengi sana. Kwa miaka hii michache 8 tu mmefanya mafanikio makubwa sana. Hii ni ishara wazi kuwa imani inakuwa na inaongezeka siku hata siku ndani yenu. Msirudi nyuma, simameni imara katika imani. Kama ule ujumbe wa Kwaresma uliopita, mnakumbuka ulikuwa mwaka gani huu? Unasema simameni imara katika imani, wa mwaka gani? Shasahau. Hata mwaka huu utakuja mtasahau hivyo hivyo. Hatukuumbwa ili kusahau, tumeumbwa ili kukumbuka, ili tujifunze na tuendelee nao. Lakini akasema hivi kuwa simameni imara katika imani. Mjitahidi sana. Kati ya changamoto hizo tolewa hapa, imetolewa moja ambayo mmeitaja, moja tu. Hongereni kwa hii. Watu hawafiki kwenye jumuiya na kutoa michango mbalimbali, yani hawajitumi sana. Wale wanaofika kwanza tunawapongeza, na tusianze kuwalaumu wote hapa. Wale tunawapongeza sana wanaofika, hongereni, na mnaotoa michango na mnajitahidi sana kutoa michango, hongereni sana. Na kwa sababu hiyo nisije nikasahau baadaye, nashukuru pia na kwa michango mliotolea leo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa ninyi ambao hamsali jumuiya, mnalielewa kanisa kweli? Mfumo wa kanisa Katoliki mnauelewa? Mfumo wa kanisa Katoliki hauchagui ni nani, ila unaanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo. Na sio tu jumuiya ndogo ndogo, wewe utume tu mchango, kwenda kushiriki vile vikao. Kikao cha muhimu sana jumuiya ndogo ndogo. Niwaombe sana kushiriki katika jambo hilo kwa namna pekee sana. Nendeni kwenye jumuiya, kanisa linaanza kuundwa huko, kufinyangwa huko. Haya matokeo ya huko kote tunapokuja ni kwa sababu tumeshatoka huko vizuri. Kwa hiyo nawaomba sana tusali jumuiya na tushiriki mambo yote ambayo kanisa linatuomba. Sisi ndio wajenzi wa kanisa na tulisimamie na tulijenge kanisa. Hapa nimeeleweka bila shaka. Mmenielewa? Sasa mna changamoto nyingine hapa ambayo hamkuiandika, mimi naifahamu. Vyama vya kitume na ushiriki wa vyama vya kitume katika mambo mbalimbali. Sijui mna tatizo gani. Ili nalifahamu. Na kwa sababu nimepata nafasi leo nakuja nawaambia kuwa mna tatizo hapa St. John na vyama vya kitume. Baba Paroko, hapa kuna shida hapa. Kwenye vyama vya kitume hapa kuna tatizo. Na jitahidi kwa sababu limefika kwetu mara nyingi, kaa nao hawa viongozi wa vyama vya kitume muone namna ya kuanza upya.
St. John hii 2026 ianze upya kwa vyama vya kitume. Vinginevyo mtatulazimisha kutumia nguvu kubwa katika jambo dogo kama hilo. Kaeni, mkae, tengenezeni program, pokeeni programu ambazo zimetolewa na huo uongozi wa jimbo, dekania, na nyewe kama parokia tengenezeni programu zenu kama parokia, twendeni kwenye vyama vya kitume. Ninyi mpo nyuma katika vyama vya kitume hapa. Sasa sielewi sababu. Wala nasema hivi kuwa baba paroko nimpe kazi atafute sababu. Kama sababu ni ninyi, awaambie sababu ni ninyi, mrekebishe. Kama sababu ni yeye na msaidizi wake, aseme ni sisi. Sababu ni sisi tunakwamisha, abadilike. Ila lazima tuhakikishe kuwa uhai wa kanisa unaanza kwanza na hizo jumuiya, lakini vyama vya kitume tusipuuze kwa namna yeyote. Hili ni tena sio changamoto ya kawaida, hili kwenu ni lichangamoto hili la vyama vya kitume hivi. Kwa hiyo nawaomba sana, jitahidini sana sana. Tukirudi hapa tupate taarifa zingine tofauti, au hayo mengine yanayoenda yatupatie sura tofauti kwenye vyama vya kitume. Mnajitahidi kwenye mambo mengi, lakini hili linashindikana, sijui kwa nini. Na vyama vya kitume viko vingi, viko vingi. Yaani waka jitahidini. Waka mpo? Mpo? Mwezi ujao tuna tukio pale Waka. Sasa hii kwanza nataka kuiona ya St. John kabla ya kitu chochote. Madeni ya nyuma na ya mwaka huu mmefika wapi? Kwa sababu bado tuna changamoto kubwa hapo. Waka mnanielewa hapo? Tena na wabunge wapo hapo Waka. Mna kazi. Jitahidini jamani. Waka kule tutakapokutana, kama mjaambiwa tutakutana tarehe 21. Tunawamulika kwanza ninyi. Sasa tumesema hapa vyama vya kitume kuna shida hapa. Sasa tukio lililo karibu ni lenu ninyi la UWAKA tarehe 21 kule mwezi wa 3, tukutane tuanze. Na je, WAWATA mna tukio tarehe 15 mwezi wa 3. Tutawaona tena kwenye hilo tukio mnashiriki kiasi gani. Kwa naomba sana, jitahidini sana kwenye hivyo vyama. Vyama vingine sio kwamba viko salama sana kwa vile sivitaji, ila muda naogopa kuwaibia muda mwingi mno, mmechoka na njaa. Watu wana vidonda vya tumbo humo. Uongo kweli? Haya, yawatoshe hayo. Tumsifu Yesu Kristo na asanteni.